E bana sawa. Kesho toka leo dabi bana. Young Africans dhidi ya Simba kinapigwa, mwenyeji akiwa ni Young Africans. Mchezo wa kwanza kwenye mzunguko wa ligi Young Africans alishinda 5-1. Tunachukua maoni ya wadau bana kuelekea mchezo wa kesho, tusikie wanasemaje kuhusiana na kile hasa ambacho nakitazama bana. Naona mwamba hapa katinga jezi ya Simba. Bana vipi bana?
Bana good sana baba.
Mzima upo?
Bana sana ndugu yangu.
Wa kutosha.
Mungu ni mwema kaka.
Mambo mazuri.
Good good kabisa.
Kesho utawala, kesho vipi?
Ah, mwanangu. Hicho kipengele. Baki unajua dabi haitabiriki.
Kwa nini sasa?
Dabi haitabiriki kwa sababu ule mwanangu ni mfumo ule. Ule ni mfumo ule. Na kwa timu yangu sasa hivi, kwa kweli sina la kusema sana.
Hamna. Mbona unajiamini kabisa, umepiga na jezi pale safi kabisa.
Kwa leo juma ngapi brother?
Leo Ijumaa.
Kesho Jumamosi ndio siku husika. Kesho haivaliki.
Kwa nini sasa?
Ni nzito.
Kama ukishinda. Maana kuna matokeo matatu unajua.
Ya Mungu mengi.
Yaani unaweza kushinda kesho. Yaani uwezo upo wa kushinda Simba.
Ya Mungu mengi kaka. Ya Mungu mengi.
Wewe ukishinda kwa nyepesi.
Hiyo ni issue ya dua. Hapo ni swala la dua sasa.
Hem, tuombe basi dua kidogo timu yetu basi.
Hakika Mungu ainyoshee. Mungu atunyoshee bwana, tutoke katika mchezo kwa sababu tuko pagumu. Tuko pagumu ndugu yangu. Tuko pagumu kabisa kabisa kaka.
Kabisa. Wapinzani wako kwa nini unawapa cheo kikubwa sana cha kwamba mpo pagumu?
Mwenzangu ana kikosi. Mwenzangu ana kikosi, mwenzangu kajipanga. Yaani ukiangalia tu hata anavyo participate kwenye mechi zake za nyuma, sio mnyonge.
Sio kinyonge.
Sio kinyonge brother.
Na pengine wachezaji gani ambao unahisi kabisa watakusumbua sana kesho?
Kesho pale mbele. Bana kuna mwamba mmoja hivi anaitwa Azizi. Azizi mimi nina hofu naye sana brother.
Opi Azizi ya nini? Tunamkaba tu mfumo. Ndio mambo mfumo hayo.
Hiyo ndio kitu tulichokuwa tunazungumzia mwanzo kwamba mfumo. Mfumo wetu mbovu. Brother, Simba pale mbele wachovu. Simba mbovu.
Wachovu yani. Kwa maana
Ni timu yangu pendwa, lakini kwa kweli sina imani nayo kabisa.
yaani kwamba wewe hauna imani na Onana, Kibu Dennis, Chama, unamzungumzia pia Saido Ntibazonkiza, wote hauna imani nao.
Ase ndugu yangu ni bora taja wote so Onana. Onana mziki mwingine ule. Hatumuelewi.
Wewe nikisema mziki maana yake nini? Anaujua sana au hujui?
Basi tu kabebwa na promo, kabebwa na logo bro. Kabebwa na logo yule.
Wewe na logo.
Kabebwa na logo mwanangu.
Sasa kama Onana kesho kabeba na logo, nani acheze pale namba ya Onana?
Namba Onana pale.
Kwenye upande wa winga sasa, upande wa kushoto.
Da. I said no.
Au tumwamini tu Chama acheze winga, maana Benchika wanamtumia tu Chama.
Itabidi tumwache tu ndugu yetu mwamba wa Lusaka kwa sababu yule naye lile ni jini na nusu, au unasemaje bana? Lile nalo people lile brother, hatari.
Hatari. Pacome umfikiri?
Kwa kikosi jinsi walivyokitambulishwa wanasema kwamba Pacome hatakuwepo first 11. Sisi sijajua sasa huko atakapotokea. Sijajua atakapotokea.
Atakapotokea. Anaweza kaja kama mzimu.
Sijajua. Anaweza kaja kama mzimu.
Unajua hizi game waga wasingine watu wanafanyaga na nili mind game. Anakuambia bana mtu fulani hayupo, alafu mashangaa yupo.
Hayupo. Ni mbinu sasa za kivita hizo.
Maana nakumbuka kuna mwalimu mmoja kutoka pale Simba alikuwa anaitwa Sven van der Broek.
Ndio.
Alisema bana Chama hata kuwepo, sijui nani hata kuwepo, alafu game tukawaona.
Afu tukawaona mwamba pale. Sasa hizo ni mbinu za kivita tunasema. Unaweza kutumia mbinu ngumu kwa ajili ya kumlainisha mpinzani unaipambana naye.
Pinzani.
Hiyo iko hivyo babu.
Haya basi, shukrani sana bwana.
Hamna noma ndugu yangu.
Haya bwana, dau anakuambia jezi itakuwa nzito kesho. Yaani yeye tayari ashapiga mahesabu kwamba kesho apate matokeo. Lakini kama angepata matokeo basi itakuwa nyepesi, itavalika tu, atavimba sana bwana. Da, aisee hatari. Wewe bwana vipi bwana? Mbona huwa anajificha huyu?
Mimi sina uhakika. Mimi sina uhakika Eh?
Aonekana nini sasa?
Sina uhakika na matokeo ya kesho.
Kwani timu gani?
Mimi mwana Simba, sisi hapa wote Simba.
Mudu maulika wote hao. Wote wana Simba eti mwanangu hapo. Wote wana Simba eti hawana imani mwanangu. Wewe kesho una imani?
Kesho kutokana na performance bora ya wapinzani wetu, wale wapinzani wapo bora sana, na sifikiri kama vile tutapata matokeo kutokana na kikosi chetu na aina ya mchezo tunaocheza. Wewe mwenyewe umeona matokeo ya nyuma hapa, hadi Mashujaa anaweza kutuzuia. Kikosi chetu, angalia Onana anaingia mule anarukaruka tu kama vile anacheza lede, umeona. Na ndio tumechezesha yani wachezaji wote wale. Hasa kule sababu kuna nini? Labda tuingize nani mwingine wa kuweza
Ndio kina Chasambi.
Yani hao kina Chasambi na wenyewe ni wazuri, lakini sasa Simba mimi naona ipo kwa sababu ya kuua viwango kama vile vya kina Chasambi, kwa sababu wale watoto wadogo hawachezeshwi. Uwezo ukamwona Saido, Onana na Alibu afu Chasambi yupo nje haumpi nafasi. Hiyo nayo inasababisha kuwa na matokeo mabovu, wadogo hawaaminiwi. Kungekuwa na imani ya wale wadogo au kungekuwa na nanili ile tunasema nini, kupokezana kwa namba, Basi Simba ingekuwa na wachezaji wengi, lakini kama vile mchezaji kama vile yani wachezaji wa Israeli huyo Chasambi na wadogo wadogo wengi tu, kuna ule dogo wa Zanzibar, wote wale hawachezi, hawapewi nafasi. Sasa wachezaji kama hao wanakufa viwango, sio kusema watazidi kuimprove, ndio utajikuta wachezaji wote wanakuwa wabovu.
Wewe yani hauna imani na Fred Michael Koblan funga funga pa Omar Jobe?
Hapa Omar Jobe tunaangalia na uwezo wake, tunaangalia mechi alizocheza na jinsi wapinzani wanavyokuja, na unajua kabisa defense ya Yanga ni ngumu pale, kuna kikosi kazi pale, kuna nanilii yule Baka, umeona Jobu, yani wamekamilika kila sekta, na unaangalia hata michezo yao ya mwisho hii, ndani ya mechi 13 hawajaruhusu goli hata hili hata moja.
Baka, Jobu,
Jiulize Jobe, jiulize ufunga funga anapitaje wenye huo ukuta ambao mechi 13 wamekutana hadi na mechi za kimataifa kule kina Wydad hawajafungwa goli. Jiulize anapataje nafasi ya kufunga.
Inaweza kaa ndo nafasi sasa ya mwewe kuona kichaka cha nyoka kiko wapi ambaye amebeba mayai yake na akachukua.
Sasa hapo tunategemeana hizi mechi za dabi. Hizi mechi za dabi zinakujaga na maajabu yake. Huoni kama Kibu alishinda ile mechi ya dabi iliyopita ile kabisa. Ile mechi ndio iliyomuinua Kibu. Na hii mechi ya dabi inaweza ikakushusha chini. Hizi mechi ndio zinakuja namna hiyo.
Kwa kesho hauna matumaini na timu yako?
Matumaini hapo kwa sababu mpira una matokeo matatu.
Na dabi, kumbuka dabi nakupa notes. Dabi haitabiriki. Msimu ambao Young Africans anapata matokeo mazuri, kama unakumbuka ndio ule msimu ambao pia Young Africans alikuwa Simba alikuwa moto sana, back to back anachukua ubingwa. Young Africans amesajili wakina Sibomana, wakina Sarpong, wakina Yipi anashinda. Sio unakumbuka hiyo?
Nakumbuka vizuri.
Kwa hiyo kesho inaweza katokea lolote lile.
Ni maajabu kwa sababu tupo huko Zanzibar tumejiwekea kambi, labda tutarudi na maajabu mapya huko. Ni swala la dua hilo.
Vipi swala la dua?
Swala la dua.
Kwanza swala la dua.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, yani Simba kufungwa afungwi. Yaani sana sana hapo labda draw au kushinda. Kuchakaa kwa mahakama hukumu ipo pale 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 hadi Simba mbovu kwa timu zingine la sio Yanga. Alafu mimi nakwambia yaani Simba mbovu lakini ile historia ya goli 5 zile haiwezi kujirudia. Yaani sana sana labda draw au Simba anaweza akashinda. Yaani hiyo ni asilimia kabisa nimejiwekea kabisa katika akili yangu na kikosi cha Simba na utaratibu wa dabi kama hili kufungwa Simba mara mbili. Ni kazi ngumu sana. Goli 5 tena watu funge tena.
Kama ikitokea itakuwaje sasa?
Ikitokea hii hapo sasa inabidi tunanili. Kwanza haiwezi kutokea. Yaani ni kama unaota ndoto za mchana. Yaani ile umeota ile namna gani vipi unakula unaamka na njaa. Yaani hiyo ndo ndoto ya mchana. Yaani haiwezekani. Simba ushindi atapata au atadraw. Hawezi akafungwa mara pili.
Kuchakaa kwa mahakama Kwa hiyo kesho hukumu iko pale pale.
hukumu ipo pale pale. Pale pale.
Ukifungwa kesho wewe unakuja.
Mimi nikifungwa. Yaani wewe umfunge hakimu blaza, inawezekana kwa. Yaani kesi yako afu ndo kamfunge hakimu.
Mwenzako ananiambia kule mahakama hata kifaji.
Kuchakaa kwa mahakama hukumu
iko pale pale. Wewe unaniambia?
Yaani wewe mtuhumiwa afu upo kizimbani umfunge hakimu. Yaani mwenye mamlaka ya kufunga wewe umfunge.
Uongo.
Hiyo utakuwa umeforce sikio kubwa kuliko kichwa. Yaani hiyo ni kulazimisha niamini kwamba sikio kubwa kuliko kichwa.
Kuna masikio mengine makubwa kama la tembo.
Kichwa.
La tembo.
Sasa hilo sikio liko wapi? Kichwani au?
Au sio? Vipi lakini mchezaji gani ambaye unamuona atakuwa hatari sana kesho kwa upande wa Simba ambaye atakutikisa?
Kwa upande wa Simba. Labda kama kuna mwingine umemsajili.
Wewe ama yote?
Labda sijaona. Labda kama kuna mwingine umemsajili ambao hizi siku ngapi ngapi hizi kabla.
Kibu.
Kibu. Kibu. Kibu huyu Kibu ndio Yule mwenye marasta yule.
mkandaji.
Mkandaji.
Jobe.
Hapo kwanza nicheke. Jobe. Jobe vodka hiyo.
Jibdi Fred Michael.
Yaani nakwambia hivi blazo, umesikia? Kwa kikosi cha Simba, labda kama kuna mwingine wamemleta kimya kimya kisirisiri. Hapo fresh.
Hapo fresh.
Lakini ila hao wengine hasa unaposema sio Kibu yule mbele yuko nani yule?
hao wengine Si Jobe, Fred Michael, Onana, Chama
kikubwa yule nani yule? Saido yule. Saido sio Kigoma, kafungwa na matoto ya nyumbani juzi kati. Kwa matoto ya nyumbani tena kwao. Jamani hii timu anacheza blaza wetu. Basi hata kidogo hata tumwache washinde angalau bana. Bana ile timu kweli ilishinda lakini kuna wa nyumbani hayakujali yale maha. Ni mikando.
Maha.
Ile ni timu ya kujifundishia mpira sasa hivi Simba.
Unakuta nani vile?
Hata Mimi naitwa Ali Jolijo.
Wewe unakuta nani? Jolijo.
Jolijo MCA. Yaani ile pale sisi hata hapa tulivyokaa hapa sawa. Tukijisikia ndio tukajikusanya hapa tukaenea. Tukaenda kucheza na Simba tukaifunga.
Ah, masiala bwana.
Mimi nakwambia live.
Masiala ujue.
Ile ishakuwa hapa punching bag ile.
Bwana Jolijo.
Oa. Ila mimi nisiwavunje moyo. Kweli mpira unadunda lakini sidhani kama utadundia kwa Yanga. Lakini sidhani kama utadundia kwa wale mabwana wale. Kwanza kuna wale mashikaji ana hasira sana, sijui itakuwaje kesho.
Manani hayo? Mayanga.
Cheza na muda makina Pacome, makina Aucho, kwasi yao yao.
Ana hasira sana.
Shagaambiwa yani mpira ukipita mguu ubaki. Au mpira ubaki mguu uende.
Wewe chagua moja.
Chagua moja, kipi kipite? Kwa hiyo na chagua. Ila nafasi walionayo sasa hivi ndugu zetu. Wasijipe matumaini kwamba oh sisi tutaenda kuangalia ushindi. Yaani nafasi walionayo ni ya kushangilia. Kwamba nani yule sijui Jobe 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 kakosa kosa nanili goal of kick, ndo nafasi walionayo. Ila sio nafasi ya kushangilia timu mpira umeingia wavuni. Uongo.
Haya bwana, huyo ndo bwana Jolijo MC.
Yaani itakuwa uongo.
Amemaliza hivyo Jolijo MC. Au unasemaje?
Nataka kuambia kingine wa mwisho. Watakufa na stress. Timu ziko nyingi na zinacheza, zinashinda na zenyewe pia zinahitaji support ya mashabiki.
Jolijo, afya yako iko vizuri, sio ukafunga sio kazimia ukakata moto.
Hamna, siwezi. Mimi we labda kama na shoto.
Sio ukakata moto Jolijo.
Mimi nikate moto kwa wajamaa. Itakuwa uongo.
Huyu jamaa kacha singie chini ya gari kaka jeki. Anaweza kaa vibaya mzee ukashangaa kiti linamkandamiza, sio?
Hamna. Itakuwa uongo. Ila mi umesikia, ngoja nikwambie kitu moja.
Ana kifafa.
Anasema una kifafa.
Mimi
Malizia vidonge vyako bwana. Kesho weka vili bwana.
tutakuwa meza moja mimi na wewe. Alafu na uje umevaa jezi. Mimi nakuja hivi hivi.
Hivi ubadilisho wa nini? Ubadilisho wa nini?
Jezi hii Yanga tavaa.
Hiyo hiyo.
Nenda kuifua na ipiga pasi fresh.
Hiyo jezi unafiki. Yaani ushabiki wa kweli upo kwenye damu.
Ish.
Huo ni unafiki. Huo unafiki wa kuvaa jezi, si ushabiki wetu upo hapa. Ukikata damu, yeye mwenyewe ukimkata damu, yaani yeye mwenyewe sio akimbilia nini?
Si ushabiki wetu upo sehemu nyingi sana hapa duniani. Umeona hii miti? Angalia tu kwanza kwenye miti. Alafu njoo tu kwenye uwanja mnaocheza ule wenyewe kwanza ni Yanga. Ule uwanja. So mwenyewe una rangi hivi. Ni upo kwenye damu, upo ndani. Si huko nje kila mmoja anaona, nyinyi wenyewe mnaona.
Mnyama gani ana damu ya kijani duniani? Nitajie.
Yale
Haya bwana, oya. Maoni umesikia hayo bwana wadau kuelekea mchezo wa kesho bwana watani Young Africans dhidi ya Simba. Sisi tunasubiri tu matokeo, lakini nakukumbusha tu mshabiki usiende katika huo mchezo una matokeo yako. Yaani wewe nenda tu kutazama mpira basi. Matokeo kwamba bana mimi shabiki wa Simba, Simba nashinda ama Yanga nashinda, wewe subiri mpira uishe, kutoka hapo kama umeshinda chukua zako kwa kinywaji piga. Ukifungwa nenda nyumbani katulie bana. Na vitu vile viendelee. Sawa? Moody Graphics, I see you brother.
Mkude sio mchezaji mbaya, ni mzuri sana, lakini Mkude hana mikimbio mingi, ni mzuri kwa ajili ya kudefense. Sasa kwenye dabi haitakiwi aingie mchezaji kwa ajili ya kudefense, lazima ucheze nafasi ya mtu mwingine, inaitwa rotation in the ball.
In the ball.
Yeah.
Kizungu hicho baba.
Of course, of course, of course, amesoma Denmark.
Wanasema Mkude ni mchezaji ama takwimu jinsi ambavyo anaonyesha Mkude ni mchezaji ambaye amecheza dabi nyingi kuliko wachezaji wote kwa kile ambacho kinazungumzika. Wewe uone labda pengine kesho akipewa nafasi itakuwa inasaidia sana kutokana na uzoefu wake kucheza dabi nyingi kipindi akiwa Simba na sasa hivi pia akiwa kama Young Africans.
Ya, ni kweli Mkude ni mchezaji ambaye amecheza dabi nyingi pengine kuliko wachezaji wote wa Premier League, lakini sioni nafasi yake sana ya moja kwa moja kwenye mchezo wa kesho dhidi ya mtani Simba, kwa sababu Simba kwanza wana viungo ambao wana slow motion, halafu ni watu ambao wanaweza kucheza back pass. Kwa unapomuingiza mtu kama Mkude aje kuriski kwenye upande wako, halafu midfielder ya timu pinzani haiendi fortunately, yani kiuhalisia, maana yake utasababisha japo atakuwa anapiga pass, back pass na square pass, wawe wamemiliki dimba. Kwa hiyo inatakiwa umpe kiungo ambaye anaweza kugongana na ambaye ana pasi zinazoenda mbele.
Khalid Aucho.
Yeah.
Nyota gani ambaye kwa upande wa Simba kama mshabiki wa Young Africans kesho atakuwa hatari na inabidi umchunge ama klabu ya Yanga inabidi umchunge sana?
Kwa klabu ya Simba haraka haraka sioni mchezaji hatari, ila kuna mchezaji mmoja ambaye ni machachari ambaye hata kwenye chronological order ukimwangalia performance ya kwenye pitch na kuscore kwenye goal na assist hayuko vizuri, lakini akiwa na mpira kidogo anaweza kasumbua backline ambaye ni Kibu Dennis Prosper.
Basi.
Wao wanamuita mkandaji.
Basi.
Yeah.
Hemu wape neno kidogo na Yanga hapo Kiingereza kusikie.
Yeah. I'm here in front of you in order to explain the football of tomorrow. Inshallah. Allah tutia baraka. Yeah, nimemaliza.
Bana sana. Mnajiamini sana, mnakwenda kutoboa kesho.
Uhakika.
Usitembee na matokeo Sheikh mfukoni.
Hapana. Naamini kikosi changu, naamini kocha, benchi la ufundi liko vizuri. Maandalizi pia kocha nimeshaona hapo kwa taarifa yake ya muda si mrefu. Amedai kikosi kimejiandaa vizuri. Kwa hiyo nameomba wapinzani wake waje kucheza washinde, wasije kucheza walipe kisasi. Kwa hiyo natembea na kauli ya kocha. Kama kocha kajiamini na yupo na wachezaji, mimi nani sijiamini?
Sijiamini. Kwa kesho ushindi wa goli ngapi?
Kesho ushindi ni ushindi. Kwa ni goli ngapi sasa nikaidi kwa sababu sina uhakika na ushindi, lakini hata likiwa goli moja itakuwa ni ushindi pia.
Afya yako iko timamu kwa sababu usije yakatoka matokeo tofauti na hayo ambayo unataka wewe, ukafungwa ukazimia hapa, ukakata moto kabisa.
Yaani kesho hata nifunge goli 10 siwezi nikaumia. Mechi iliyoniumiza ni moja tu ya Yanga na Mamelodi. Hiyo ndio iliyoniumiza. Kwa sababu nilifunga goli na goli likohesabiwa. Kwa chochote kitakachotokea mbele ya hizi mechi zilizobakia kumaliza ligi, sitaumia kama nilivyoumia vile. Kwa hiyo yani nifungwe nisifungwe, niko vizuri.
Uko vyema.
Kwa sababu naamini nikifungwa ila mimi ubingwa bado ninao.
Kama Pacome kesho anakosa mchezo, pengine wewe unahisi kutakuwa na shida kuelekea mchezo wa kesho kwa sababu alikuwa amejeraha, though kwamba taarifa imetoka kwamba amerecover yuko vizuri, lakini kama mwalimu hatomtumia hii itakuwa imekaaje?
Cha kushukuru Mungu, timu ya Young African sio timu ya one man team. Yaani ile timu haitegemei mtu mmoja. Sawa. Kukosekana kwa Pacome hakuwezi kuathiri chochote. Kwa sababu tumecheza robo finali mbili. Home and away, Pacome hayumo na hatujaribu. Tulikuja kutolewa kwa kanuni, lakini alikuwa hayumo na bado tukafanya vizuri. Kwa hiyo kuwepo yeye, kusipokuwepo yeye, tunaweza tukapata tu ushindi vile vile. Ndio, kwa sababu kuna wachezaji wengi wanaweza kucheza kwa nafasi yake. Ndio.
Ah bana, shukrani sana.
Haina noma.
Sawa bana, wadau na washabiki bana. Sheikh vipi? Heli. Nataka tuzungumze na wewe bana, utie baraka kidogo pia ya maiki yetu hii.